Na tela namba T 804 BMF ikiwa limebeba shehena ya mahindi kutokea mkoa wa Songwe wakiwa wanaelekea Dar es Salaam, ikiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hatujamfahamu ni nani, hajafahamika jina. Ilipofika maeneo ya relini ilifeli breki. Baada ya kufeli breki likaenda likagonga posta namba T 201 DUN ikiwa na uelekeo wa kuelekea Mbarali, ikamburuza, ikasababisha pia kugonga mabanda kama tunavyoyaona mbele yetu. Baada ya kugonga mabanda hayo imesababisha vifo vya watu wasiopungua watano pamoja na majeruhi ambayo idadi yao bado hatujaipata, tunafuatilia kule hospitali kwa sababu watu wengi walikwenda hospitali waliokuwa kwenye hiyo posta. Katika watu watano waliofariki, wanne ni wanawake na mtu mmoja ni mwanaume.
Watu wengine walikuwa hawajafa, kuna wengine walikuwa wamekufa. Kwa tumefanya kitu cha kwanza ni kuwapa bodaboda hapa, kwa wale ambao ni majeruhi wakawa wanapelekwa hospitali, kwa wale ambao ndio Mungu amewachukua, tulikuwa tuna tu sehemu salama kiasi kwamba ili gari la polisi lije liwachukue.
Ya mzigo ya lori libeba mahindi imeferi breki. Baada ya kuferi breki, sasa barabara yetu ni nyembamba sana, imeshindwa namna ya kwenda, ndipo imelazimika kugonga hii costa ambayo ilikuwa inaenda, imetoka Mbeya mjini inaenda Ubaruku, imeigonga kwa nyuma, imeiburuza kama mnavyoona, imeitupa huko pembeni. Watu wamekufa ni wengi, majeruhi ni wengi, nyumba za watu zimekatika, zimeisha hapo. Lakini shida kubwa ni barabara hii ni nyembamba mno.
Na kusikia kelele hizo na nguzo ya umeme inatikisika, tukashtuka. Kwa hiyo tukapata mshtuko wa ghafla kusikia baadaye gari limegonga hapo. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kufanya, sintofahamu zikawa nyingi, tukakimbia kuja kushuhudia, tukakusanya watoto tuwaweke sehemu salama.
Naitwa Judith Kaogo. Nilikuwa huko ndani kibandani nashona. Kwa hiyo tukasikia kishindo, afu nyaya zikawa zinatikisika, afu kama kuna cheche kwenye nguzo. Kwa hiyo tukatoka hivi nje kuchungulia kuta vumbi. Kwa hiyo tukawa tumekimbia huko nyuma. Tunapokimbia sasa tunavyorudi ndio tunakuta ile gari limefika hadi hapo, ndio limesimama hapo sasa.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.